Na wafuatiliaji wa channel hii, kama huja subscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kupata makala zetu. Leo hii bwana, mechi ya Young Africans dhidi ya Police Tanzania, mshambuliaji mpya wa Young Africans ambaye wapenzi wa Young Africans, mashabiki wa Young Africans na wapenda soka wa Tanzania walikuwa wanatamani wamuone goli lake la kwanza atalifungaje na atalifunga kwa staili ipi, na je akishalifunga hilo bao atashangilia kwa staili ipi. Tunafahamu kwamba Fiston Mayele alikuwa na staili yake ya kutetema ambayo watu wengi waliipenda ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anatamani amuone striker mpya wa Young Africans akifunga au akishinda bao atashangilia kwa staili gani ambaye itakayeweza kuwafurahisha wanachama na wapenzi wa Young Africans pale atakapofunga bao. Sasa leo Joseph Guede ameweza kushinda bao lake au goli lake la kwanza akiwa na klabu ya Young Africans, na hivi leo ameweza kukati ya mabao 5-0 ambao ameshinda Young Africans. Joseph Guede ameweza kushinda mabao mawili au magoli mawili, lakini yote ya yote ni staili ambayo ameweza kuitumia Joseph Guede, inaonyesha kwamba ni staili ambaye anatuma ujumbe kwa namna moja ama nyingine, kwa imani au kwa zile taswira za ishara, kwa sababu baada ya kufunga goli lake kwa kichwa aliweza kukimbia kwenye mwisho wa uwanja karibu na goli na hatimaye akanyoosha mikono kama mfano wa kuweka msalaba hivi, kisha alianza kujifuta kuanzia kifuani kuishusha chini ya mwili wake. Inamaanisha kwamba anafuta uchafu au anaondoa uchafu uliopo kwenye mwili wake. Kwa lile bao limeonyesha kwamba ni namna gani ambavyo alihaso kwenye michezo mitano bila kupata bao la aina yoyote kati ya dakika 230 alizocheza kabla ya mchezo huu wa leo, akashindwa kupata bao la aina yeyote. Hivi leo ameweza kufunga na staili ambayo ameionyesha ni ya kufuta kwanza, akanyosha mikono mithili ya Yesu aliyopo msalabani, kisha akaanza kushusha kuanzia kifuani, kushusha mikono yake chini kwa namna fulani kama ya kufuta. Na kwa utafsiri ndo imeonyesha staili hiyo, lakini tulitarajia baada ya pale labda goli la pili akishinda atakuwa na staili yake ya kushangiliaji ambao watu wengi tulikuwa tunaisubiri. Kwa bahati nzuri aliweza kupata bao hilo dakika ya 45, zile dakika mbili za nyongeza dakika ya pili ameweza kuipatia Young Africans goli la tatu na goli la pili kwa upande wake, lakini ustahili ya ushangiliaji alirudia ni stahili ile ile ya kufuta, kwamba ameonyesha ni bado anazidi kutoa uchafu ambao uliopo kwenye mwili wake ambao unamsababisha yeye ashindwe kupata bahati ya kuweza kutumbukiza mipira nyavuni. Kwa namna hiyo inaonyesha kwamba Joseph Guede tayari ameshaitoa ile mikosi ambayo alikuwa naye, ile mikosi ambayo alikuja naye na kufungua ukurasa mpya akiwa na klabu ya Young Africans, na hiyo ndio staili yake mpya ambayo amekuja naye katika mechi hii ya leo. Sasa mimi na wewe tukae kwa kusubiri, je, mechi zitakazofuata akibahatika kushinda atakuwa na stahili hii hii ya kufuta? Itakuwa ni stahili hii hii ya kutoa mikosi na nuksi? Sasa hapo ni wakati wa muda ili tujue zaidi ni staili yake ipi ya ushangiliaji. Je, leo ni ile staili ya utoaji nuksi kwamba ndio amefungua ukurasa mpya, ametoa ule ukurasa wa zamani, au ndio endelevu kwamba kila akishinda atakuwa anatoa nuksi na kuweza kuweka hali mpya? Bwana, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kwa kwanza kupata makala zetu. Asante kwa kunisikiliza na niwatakie siku njema.